Niseme tu kwamba mpaka mwezi huu tunaoongea leo hii, natambua watu wa TARURA wamepokea hela za barabara za lami karibu bilioni 1, na tunatarajia kuanza kilomita 2 ya lami kuanzia ile barabara itakayotoka Bomani, kuanzia pale tunatengeneza T inapita kule Misufini inaenda kutokea stendi mpya, na ingine inatoka kwa Mama Tulayazi inaenda kuunga mpaka barabara ya Misufini, na ingine inatoka kwenye geti la Mission inateremka chini na ile barabara ya mtaa wa Sadoki. Lakini mwezi huu tunatarajia pia kuanza barabara huu wa saba unaoanza, tunatarajia kuanza barabara ya lami ya kuanzia Kasungu Kaliua mpaka kwenda kutokea Ushokola ambayo itakuwa chini ya TANROADS. Lakini yapo mengi ambayo sisi tumeanza kuyafanya. Kwa mtu ambaye hafahamu kutafuta fedha za kutoka juu, bilioni karibu 7-8 sio hela ndogo kuipata. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mapenzi yake mazuri ambayo sisi anatuheshimisha, na ndio sifa ya kuwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, sisi tumeshaomba vituo mbalimbali kwenye jimbo langu, tunatarajia kupata vituo. Lakini pia niwashukuru, tumeshapata milioni 500 GTI kwa ajili ya kituo cha afya cha Usinge. Lakini pia kwenye bajeti ukisoma inayoendelea tumepata bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga daraja la Ugala. Lakini yapo mengi tumeyafanya kwenye vikundi, tulishatoa karibu milioni 290. Na mwezi huu pia wa sita tunatarajia kwenda kutoa fedha zingine. Wangeweza kutoa juzi, lakini naona kama vile hazikukaa vizuri mgawanyo wake kidogo. Lakini nataka niwashauri pia waheshimiwa wenzangu, tunapopeleka fedha za maendeleo, tunapopeleka fedha za vikundi, kwanza tuwape kulingana na vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, kulingana na kazi ambao wanaifanya. Kwa sababu mwingine anaweza kuona maajenti wanataka kupewa kitu fulani akasema wa nini hawa, litani yao ikoje? Sasa yule ni agent, asipopata kile ambacho anakiomba, unataka apewe kitu gani ambacho kinaendana na kazi yake? Yule ni bodaboda, asipopata bodaboda, unataka upate kiasi gani, kitu gani ambacho kitaendana nje ya kazi alionayo? Kwa hiyo tuwape watu mikopo kulingana na nature ya kazi wanayoifanya. Lakini ndugu zangu, mimi mlinituma na mimi namuomba Mungu sana nisiwaaibishe nyie, ili na mimi mwishoni niwe na kuulizwa kwamba kweli ulituahidi barabara zinafunguka 1 2 3, nini kimefanyika? Lakini mimi sina hofu yoyote, kwa sababu kama ni wakulima na wasemea wakulima, kama ni wafanyabiashara na wasemea wafanyabiashara, na kama ni miundombinu nitaisemea miundombinu usiku na mchana. Mimi niwaombe miradi yote ambayo iko kwenye kata zetu, hususan jimbo langu mimi, kata 13, mimi napata milioni 69 ya mfuko wa jimbo, na niligawa yote. Hata siku posho ya kikao kile nilimwambia mkurugenzi, hii labda uongeze kwa mapato ndani, ila hii yote ya mfuko wa jimbo iende kila kata. Kwa hiyo naomba mfuatilie zile hela ambazo zinakuwa zinakuja kwenu. Lakini tumepata hela ya madarasa, ukiangalia kuna kata ambazo milioni 60, milioni 30, milioni ngapi? Karibu zilikuwa karibu milioni 360 za madarasa zimekwenda, kwenye shule ya msingi zimekwenda, kwenye TASAF zimekwenda kwa wingi. Mimi najua mambo makubwa zaidi yanakuja. Tunasubiri shule ya Gagala, shule maalum moja katika mkoa wetu wa Tabora, na nadhani ile shule bado ratiba iko vile vile, ila hawajatoa katika mkoa wote, bado hawajaanza kutoa. Nilikuwa naongea na naibu katibu mkuu Mr. Mweli wa TAMISEMI, wakasema wanatarajia almost mwezi unaokuja. Kwa hiyo wakitoa ile shule kwetu ni kuanzia kidato cha kwanza kwa sayansi watoto wa kike, na kwenye mkoa kwa sababu waliamua sisi tupewe hiyo, itakuwa na karibu gharama ya bilioni 4. Kwa mimi namuomba Mungu kwenye hilo likamilike, lakini najua tuna shida ya vituo vya afya bado, na tunaendelea kusumbua maeneo mbalimbali ili tukamilishe hayo. Yako mengi sana ambayo tunataka kuyasema. Na washukuru sana, kuna viongozi ambao lazima tuwapongeze, na mimi wananipa ushirikiano, na mimi lazima niwaambie. Meneja wa TANESCO kuhusiana na umeme, jamani, ananipa ushirikiano sana. Natambua watu wa Ushokola wanajua kuna mitaa miwili imelumwa, nguzo zimepungua, lakini yule meneja alipompigia yuko Nzega tunavyoongea kwenye kikao, ili kuhakikisha maeneo yaliyopungua malami hayo nguzo 18 Ushokola, Zugimlole mna pungufu wa nguzo 60, Kazalo nguzo 7, na maeneo mengine Usinge zimepungua kidogo, na kuna maeneo ambayo hayajapata umeme ikiwemo Mkuyuni, ikiwemo Upele kule na Mpandamlowoka, Na ikiwemo kata yote ya Usenyi. Usenyi mnakwenda kupata umeme pale miti mitano, mnapata mabomba. Kwa hiyo mnafahamu. Lakini kuna sekta, kuna mambo mengi ambayo ni mfano maji. Maji kuna miradi ambayo iko kwenu na ninaiona inaendelea. Lakini mradi mkubwa wa maji tunategemea uguse kata sita ni ule mradi wa Ziwa Victoria ambao unaingilia Usimba. Tuliahidiwa mwezi huu tunakuja kusaini mkataba utasainiwa hapa Kaliua na waziri ambao utagusa kata sita. Tunatarajia watu wa Igwisi wapate maji, Kazaroho, Usimba, Ufukutwa, Kaliua mjini na Ushokoro. Tuna mengi sana ambayo tungependa. Kwenye kilimo pia nimshukuru naibu waziri ametupa miche ya michikichi karibu 150,000. Kwa hiyo naomba mchangamkie fursa hiyo mpande. Ile ni miche bora ambayo inachukua miaka mitatu. Na mpaka leo tumepata miche karibu 44,000. Kwa hiyo bado tunawadai kama miche 106,000 hivi.
Lakini naomba nimpongeze vile vile mbunge wangu wa jimbo la Kaliua Mheshimiwa Kwezi. Taarifa tumezipata kupitia kamati ya siasa, lakini na mimi kama katibu kata kabla tulienda kama utekelezaji. Tunashukuru kwa mchango wako wa jimbo, ulituma kwa awamu mbili na zote tumezipata. Hongera.
Niwapongeze waheshimiwa wabunge wangu, mbunge wa Kaliua na mbunge wa Ulyankulu. Sosi kubwa tunayotaka tuondoe utata wa siasa ya wilaya yetu ndo maeneo korofi hayo, kujua hatimaye Ulyankulu inakaaje. Hiyo ndiyo sehemu ya uchafu wa siasa yetu. Tujue maeneo ya mipaka ya hifadhi na wananchi, hayo ndiyo uchafu wa siasa yetu. Tujue miradi hii inapotekelezwa inatekelezwa kwa kipindi cha muda gani, hiyo ndiyo uchafu wa siasa yetu. Na wapongezeni sana sana waheshimiwa wabunge, lakini muendelee kufuatilia. Na wapongeza waheshimiwa madiwani, mnasimamia vizuri kushirikiana na waheshimiwa wabunge wetu. Endeleeni na mfumo huu. Wilaya yetu bado tuna hamu ya kuifikisha pale walikofika na wenzetu wengine, aidha tuweze kuwazidi. Ndiyo maana taifa letu tumekimbia sana mpaka tumefika kwenye uchumi wa kati. Pengine kuna mataifa yaliyokuwa mbele yetu, lakini tumeyapita, yamekuwa nyuma. Kwa hiyo na sisi ndani ya mkoa wa Tabora zipo wilaya zilizotuacha mbali, na tunataka tuzifukuzie mpaka tuziache nyuma.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM,